With time, I believe there is going to be a lot of realignment. So UDA should not get excited. Ati wakuwe excited ati wanaona hawa watu wa ODM wanakimbia wanashikana nao. That is only very temporary. Mambo yatabadilika tena sana.
No nũkwona kana opposition yu isia ta Wiper yithĩte na tabia ya kwinda mekwĩkata katika nomination maenthaa na ve amwe manengawa direct ticket. Nũkwona 2027 kana kũkwĩtha na nomination, yani ula mchujo?
Unajua mchujo huko, usisahau sio Wiper peke yake. Chama karibu zote. Kama una pesa, utapewa direct nomination. Because hii pesa inatakikana na chama for campaign. Sasa if I have a million shillings ambaye naweza spare, sasa utaanza kuniweka nishindane na mtu mchujo, mtu msoto?
Na ndũkona isu je katika ya direct nomination, ndũkona si influence bad leadership katika Kenya?
I don't know what to say, lakini it is a fact, it has to happen. Kama uko na uwezo, uko na uwezo. In fact, kama uko na pesa, you are really an asset. You are really an asset. Jamaa wengi unawaona, unapataga mtu amepewa cheo kubwa sana, ni sababu wa ule mfuko wake. And na utakuja dharau mtu ati ana mfuko mzito. Kwani si ushaona hata hawa jamaa wanawekwa makabine, ma CS hawa? Hata hawa watu wanawekwa ma CS, akina Joho, akina nani, akina this other guy called Kabogo. Kabogo ule, si unamuelewa Kabogo? Ama mnamuita Kabogo?
Nĩ mwauma kwa inyase kana no kana
Wakati wanakuwa interviewed, si unasikiaga mtu akina Joho hawa, si ushasikia mtu akisema yuko worth a billion or 2 billion? That is how you end up getting akina Mudavadi. Si Mudavadi alisema he's worth 4 billion? Ndio sababu unaenda up hapo. So mambo ya your money is what will always count. Your asset worth will always matter.
Mũsyaĩĩsya wa Kĩlungu Today, nĩtũkũete more episode kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ. Keep it tuned, tũatĩĩa nthĩnĩ wa mitandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Facebook, TikTok na YouTube @KilunguToday.